Eza.
Asante sana.
Huu muonekano kwanza tuujaji kidogo, unagharimu kiasi gani?
Nikisema unajua sisi tuna sifa mbaya wa haya, watasema ameshaanza kujidai, lakini ni vitu vya gharama. Nafikiri naona viona ni vitu quality, kwanza kichwani, wigi sio rachtot, sio yale kukachana kukuwasha shingo, hapana, ni vitu vya gharama kali. Wigi la milioni 1.5, nguo kama yani ni dola zimepita. Mi ni Mhaya alafu ni bilionea.
Kama dola ngapi?
Be?
Kama dola ngapi umetumia?
Nini?
Dola ngapi umetumia kwa ajili ya
Sasa mi kukaa kuchambua kupiga hesabu, meneja ndiye anaweza kuvielezea sana. Unajua siwezi mi kukaa kuelezea nimevaaje wakati meneja yupo. Mi mtu mzima ajivalisha mwenyewe. Akinivalisha mtu sasa atapata laana. Mi najivalisha mwenyewe. Sema ananunua nani? Swala la kununua sio la kuvaa tena. Hivyo.
Okay. Asante. Tulikuwa tunatamani kujua upo kwenye Hatuonani Comedy Special ya Saidi. Pengine ukaribu wako wewe na Saidi uko vipi kwenye hii kazi?
Ni mtoto wangu. Niko hapa kusapoti kama mama, kama mlezi wa Cheka Tu. Saidi ujue mwenyewe ni Cheka Tu, si ndio? Amekuwa, ameona anaweza naye kufanya kitu chake, lakini bado yuko ndani ya Cheka Tu vizuri tu, ana uhusiano mzuri na Cheka Tu. Sasa hatuwezi kumwacha kijana wetu, lazima tuje kumpa support. Kwa hiyo niko hapa kama mama, kama msanii, lakini kama mama kutoa support kwa kijana wangu na kufurahia ukuaji wake.
Okay, natamani tujue pia kabla ya hii haijatokea kuna sakata lilitokea hapo nyuma kama ambavyo umesema wewe ni mama, ile show ambayo Saidi alikuwa ana perform mbele ya president, kama unakumbuka alishambuliwa sana na baadhi ya watu. Wewe kama mama hatukuona kama umesema kitu chochote. Kwa upande wako kuna namna kijana alikosea ama alikuwa right?
Nilisema sema unifuatilie, lakini nilisema kijana hakukosea kitu chochote, kwa sababu rais wa nchi anapokuwa pale, mtu yote akimkosea adabu hawezi kuachwa.
La, sikukufuatilia.
Kwa hiyo ile ni ushabiki tu, kutaka kudhoofishana. Unajua kuna watu walishaona haya mambo ya kuwa karibu na rais na nini ni ya kwao wao, hawajui kama kuna mwingine anaweza kujitokeza akapenyeza akafanya vitu vizuri na rais akafurahia. Lakini yule kijana angekosea pale pale angedakwa. Rais analindwa, ni rais wa nchi. Kwa hiyo wale walivyomwacha akafanya show yake akamaliza, ni kwamba kijana hakukosea kitu chochote.
Okay, pengine wakati watu wanamshambulia mtandaoni ulipata nafasi ya kuongea naye hata kumfariji, na yeye alikuwa anasemaje?
Mimi niliongea naye sana, kama nilivyokuambia, tuko karibu sana sana.